Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, habari za wakati mtazamaji wa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa hii mna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Maji haya hupatikana Firdaus Dua peke yake kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Lakini pia tukipewa nguvu na Kingo Property, wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Niko na ugeni mkubwa hapa kutoka jumuiya ya kina mama, jumuiya ya kina mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA, chini ya mwanamama Oksi Mariam Miraji wa Mtambo. Leo niko hapa ametembelea kituo cha dua cha FDC Firdaus Dua Center kuja kuongea na mkurugenzi wa dua. Sijui nini ambacho wao wamekiongea, lakini jukumu langu kumbananisha kidogo walau tuweze kupata mawili matatu, nimdadavue kidogo ndani amefuata nini hapa, labda yeye mwenyewe atatuambia. Ukti Mariam, karibu ofisini kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri.
Asante.
Kwa mara ya kwanza Bi Mariam unafika hapa, umeona Sheikh Sharif leo?
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sharifu tumeweza kuonana, amefurahi sana, amesema karibu sana mlezi wangu.
Firdaus TV nataka kujua ujio wako huu, umekuja hapa kwa ajili gani? Labda
Mimi nimekuja kuitembelea Firdaus kwa sababu shekhe kila siku mwenyewe, mama utakuja lini? Mama utakuja lini? Namwambia iko siku Mwenyezi Mungu akipanga nitakuja.
nitakuja.
Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu amepanga, na pia ujio huu si leo tu, nitakuja tena. Haya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimekuja kumwambia mwanangu, namwambia Sharifu, tuna maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 24 mwezi wa 11 2024.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maulidi haya ni ya kina mama, lakini ujio wako na uwepo wako pale ukafanya dua kubwa siku hiyo itakuwa vizuri sana.
Mwenyekiti, umefika hapa lakini pia umebahatika kutembea ofisini kwa Sheikh Sharifu na umefika sehemu ambayo yeye anafanya dua, umekuta watu wengi wenye afya nzuri, lakini pia wengine afya zimetetereka, wamekuja hapa kwa ajili ya kuombewa dua. Umeonaje mazingira haya ya watu walikuja kufanyiwa dua?
Unajua kitabu cha Qur'ani hakiongopi, naye anaomba kwa kupitia Qur'ani na anamuomba Mwenyezi Mungu. Hafanyi kitu ambacho nilichokipenda mimi sikukuta, sijui kuna tunguri, sijui kuna kitu gani, ningeshtuka. Lakini ni Qur'ani pale nimeona inasomwa, inasomwa mpaka we mwenyewe pia mwili unasisimka.
Unasisimka. Na wewe mgonjwa wa Qur'an.
Mashallah, unajua umeona hapa ilivyopigwa na shidi, nilivyokuwa nasikia raha natamani na kaswida aloisoma ni ile ambayo naipenda moyoni mwangu. Kwa hiyo kwa kweli mimi nampongeza kijana mdogo, lakini ana moyo wa kujitoa na kujitolea kufanya kitu ambacho tumeagizwa katika vitabu vyetu vya dini, kumuomba Mwenyezi Mungu. Mungu anataka kuombwa, na unapomuomba anakupokelea. Sio watu wote wamesoma Qur'ani, sio watu wote wanaijua dini hii ya Kiislamu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yeye ameweza kuwakusanya wakina na wakina mama wengi nimewakuta. Kuta wakina mama takriban wasiopungua hata 300. Nikasema kweli jambo la mwanamke linakuwa kubwa sana. Na mwanamke ukimfanyia dua akapata nafuu, basi utamuona kila siku. Nikasema mashallah.
Umemuomba muda mrefu mwanao Sharifu uje hapa, akakwambia mama utakuja, nitakuja, nitakuja. Leo umekuwa na ahadi naye ama umeamua kwamba leo ngoja niende nikamtembelee mwanangu?
Na ahadi naye, siwezi kuja tu kiprotocol, lazima kuwe na ahadi ya kufika sehemu ya mtu yoyote.
Ndio.
Ya na ahadi naye, tulikuwa tukutane saa 4, baadaye akaniambia mama njoo saa 6 inshallah.
Na umefika hapa hali umeiona, lakini mitandaoni siku mbili hizi nimepata kupita sehemu moja nikaangalia maneno. Kuna mmoja wa watu ambaye kidogo Mwenyezi Mungu amemjalia amesoma, akiwaponda nyinyi akina mama kwamba wamama wanaokwenda pale kwenda kufanyiwa dua hawana kazi za kufanya, hawana muda. Hili likoje ukiwa kama kiongozi wa kina mama wa mkoa?
Dua ni kitu ambacho sio kitu kibaya. Sasa mtu huwezi kuwa unapoenda hospitali huna kazi ya kufanya. Kwa sababu ukisema hayo ni maneno ambayo tunasema ya kuteketeza Uislamu. Mbona hawasemi sehemu zingine kwamba watu wanapokwenda hawana kazi ya kufanya? Kwa sababu Sharifu anaomba dua, ndio maana waseme watu wanakwenda pale hakuna kazi ya kufanya. Hiyo ni kauli ambayo isiyokuwa na nidhamu na ni katika mmomonyekaji wa maadili wa kutudhalilisha katika dini yetu. Kwa hiyo kama mama na kama mwanamke wa Kiislamu na kioo cha jamii, si kauli nzuri na tusidharau watu, hasa mtu akiitwa Sharifu ni kitu kikubwa sana. Yaani jina likiwa Sharifu kwenye dini yetu ya Kiislamu ni watu wa kuheshimiwa na ni watu wakubwa sana. Kwa hiyo anatakiwa mtu aliofanya kitu kama hicho na kusema hivyo ajitahidi kujua nini maana ya masala yetu ya kidini yana taratibu zake.
Mariam, kabla ya kumalizia, pia niliwahi kukiona kipande kimoja kwamba haiwezekani Sharifu awe mweusi. Hili likoje?
Sasa hilo ni kumkosoa Mwenyezi Mungu. Sharifu ameumbwa na Mwenyezi Mungu na Sharifu kwa kauli hiyo ameileta Mwenyezi Mungu. Sasa mtu ambaye anasema maneno hayo anamkiuka Mwenyezi Mungu.
Ukiwa kama kiongozi wa Kiislamu wa kina mama wa mkoa, lakini pia unaweza pia hata ukawaongoza wenzio mikoa mingine, nini wito wako sasa kwa kina mama ambao wanakuja kwenye dua lakini maneno haya ilitaka kuwakatisha ili wasije, unawaambia nini?
Dua, hata mimi mwenyewe naweza kujiombea dua. Si nimesoma Qurani, naijua dini, naweza kujiombea dua. Lakini Sharifu sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaambiwa dua ya Sharifu ni kubwa sana, basi tukawa tunakimbilia dua kwa Sharifu. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya kukatishana tamaa. Mwenyezi Mungu kwa wito wakina mama, njooni mpate dua, njooni mpate dua. Mwenyezi Mungu atawasimamia inshallah. Na hasa wito wangu ni kuwaombea dua wakina mama kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu awahifadhi, akili zetu zisiwe za kushikiwa.
Malizia neno kwa mwanao sasa, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, unamwambia nini mwanao kwenye hizi harakati za dua?
Mwenyezi Mungu amsimamie kwa sababu amepewa wanasema karama kubwa.
Karama.
Sasa kama amepata hiyo karama, asije akabadilika, asije akawa sasa yeye ni mtu ambaye akaona Mwenyezi Mungu kila alichompa yeye akaja kuleta mambo ya dunia. Kitu kama unapoitwa Sharifu hutakiwi kutia vitu vya kidunia. Yeye ni mdogo hapo sasa hivi. Kwa hiyo anapokuja kukua atakuja kupata vishawishi mbalimbali. Ajitahidi kuepukana na vishawishi vya kidunia ambavyo vitakuja kumletea athari mbaya kutokana na karama zake alizopewa na Mwenyezi Mungu na usharifu. Masharifu huwa hawana tabia za ajabu ajabu.
Na mashindano ya Qur'ani haya yalipendeza na Mwana Firdaus alipata bajaji. Hili nadhani ulikuwepo mashindano ambayo yaliandaliwa na Jumuiya ya Kiislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Dr. Mufti wetu, na tuliona mmoja wa mama ambaye anakuja hapa Firdaus Dua Center amepata bahati ya bajaji. Lakini pia kama hiyo haitoshi, pia mmoja wa wanadua ambaye anakuja hapa amepata bahati ya kwenda Umra. Kama hili ulikuwa hulijui mwenyekiti, mimi nakueleza hivyo. Labda wewe umelipokeaje baada ya mimi kwa kupata taarifa hizi?
Kwa kweli wallahi alazim nilikuwa sijui.
Mmoja amepata bajaji na mmoja amepata tiketi ya kwenda Umra.
Umemwona Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ana rehema zake na Mwenyezi Mungu ana khiari yake. Mashindano kwa kweli yalikuwa ya mfano. Na mashindano yale yalikuwa sijui ni yaelezee kitu gani.
BAKWATA yenyewe wamefanya kazi kubwa. Mashindano uwanja ulijaa na tuliona hili koje.
Mwenyezi Mungu anakwambia unapopewa kazi ya Mwenyezi Mungu kuifanya, ukiwa uko na takwa na ukiwa umeweka kwamba mimi sasa nimepewa dhamana hii ya Mwenyezi Mungu, Kwa kweli nakumbuka maneno ya kiongozi wetu mkuu, rais wetu, mufti wa Tanzania, rais wa Waislamu, Sheikh Abubakar bin Zuberi wa Ali wa Mbwana, ametuambia jitambue, badilika, wacha mazoea.
Bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, badilika, acha mazoea.
Umenielewa vizuri? Sasa ukishajitambua, ukibadilika, ukiacha mazoea, kwa kweli wewe kila siku unachokifanya Mwenyezi Mungu anakupa baraka na neema. Unajua ametupa ni mufti ni mtu mmoja, mimi hata sijui nimuelezee. Ni mufti wa ajabu katika nchi yetu ya Tanzania, katika mamufti wote waliopita. Sio kwamba hawakufanya kazi, hawakuwa mamufti wazuri, lakini huyu ni mufti wa kiwango kikubwa sana. Nafikiri wewe mwenyewe unaona kazi zake na unaona haongei, hapigi kelele na mtu, ni mtu maridhia, ni mtu mwenye mapenzi na watu, mwenye huruma na watu, na mtu mwenye uchamungu na takwa. Sasa sisi vijana wake, nasaha anazotupa sisi tufanye kazi vipi? Mimi naweza kusema na wafagilia wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kazi ilifanyika kubwa sana, kubwa mno. Hatukutumia nguvu sisi kujaza ule uwanja.
Kazi yako mwenyekiti.
Ya, sio mimi peke yangu, ni Waislamu wote wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, wa ndani ya JUWAKITA na nje ya JUWAKITA. Tulishirikiana taasisi zote za wakina mama wa Kiislamu. Ni mahusiano mazuri. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, tuna mahusiano mazuri wakina mama wa JUWAKITA na jumuiya zingine na taasisi ndogo zingine za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu. Kwa kweli tunashirikiana vizuri. Lazima uwanja ujaa, na ulikuwa sio unajaa ule tu, uwanja ulikuwa unajaa mpaka uwanja wa pili, kwa sababu kulikuwa kuna watu walikuwa nje hawajaweza kuingia ndani. Mheshimiwa Rais alipoingia, umma wa watu walikuwa wamejaa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anastahiki sifa kubwa sana Mheshimiwa Mufti. Na uzuri sasa, nakuja kwenye point, hakutoa zawadi feki.
Do.
Hakutoa zawadi feki.
Sasa hivi.
Yaani alisema bajaji, alitoa bajaji. Alisema pikipiki, alitoa pikipiki.
Tiketi ya umra.
Hata mimi nina walezi, wallahi sikujua, Sisters in Iman, taasisi ya kina mama, watoto wasichana wadogo hiyo. Katokea mmoja anaitwa Ruthman, ameenda na kisharudi umra. Kwa hiyo Mufti zawadi alizozitoa pale zilikuwa sio janja. Walioenda umra wamekwenda, wabajaji wamepata, wa magari wamepata, waboda, kila kilichotangazwa pale watu kimewafikia.
Shukuru mwenyekiti kwa hili ambalo tumeweza kulifanya, na hii ni exclusive interview ambayo nimefanya na mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, Ukti Mariam Miraji Mtambo. Ukti, labda kwa kumalizia, mko chini, huko chini ya mwamvuli wa BAKWATA, lakini pia tukiongozwa na mama yeye tuseme kwamba ndio namba moja wa nchi yetu, Mama Samia. Labda neno lako unataka kumzungumziaje labda kidogo Mheshimiwa Rais?
Kwa kweli umegusa sehemu ambayo
Ndio maana umeshusha pumzi.
rais wa kiwango.
Naam.
Wallahi sio kusema maskhara na wala sio kusema kitu chochote. Nchi yetu imebarikiwa kupata rais mwanamama na rais ambaye ameweza kufanya vitu vikubwa sana katika nchi yetu. Unajua kila siku mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Lazima upigwe mawe.
Kazi anazozifanya nikianza kuzielezea tutakesha hapa. Mimi kama mwanamke wa Kiislamu, kwanza tunatakiwa tumzungumzie mazuri yake na tumwelezee yale mazuri anayoyafanya, na pili tumuombee dua kila siku, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amuondolee mitihani, amuweke katika maisha haya mpaka siku ya uongozi wake utakapotimia, milele na milele tuwe naye. Kwa kweli ni mwanamke mwenye huruma, mwenye mapenzi, mwenye imani na Mwenyezi Mungu, na ambaye ana hofu kubwa sana Mwenyezi Mungu. Yani huyu ni mtu ambaye kwangu naona sisi tumepata kitu ambacho tumepata tunu, tunatakiwa tunu hii tuitumie vizuri. Na pia tarehe 27 umenigusia kwa kuhusu swala la serikali. Tarehe 27 wanawake wote wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu, kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba tukapige kura, Tukachague kiongozi tunamhitajia na kiongozi ambaye sahihi. Unaweza ukakaa ukakataa kwenda kupiga kura, saa nyingine ukajinyima haki yako ya msingi. Akaja kiongozi ambaye hatakuendea vizuri. Mimi nashauri wakina mama, tarehe 27 twendeni tukapige kura, tutoke kwa mapenzi ya kuleta amani katika nchi yetu na kuweza kumsapoti rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu amhifadhi inshallah, azidi kuwa na daraja kubwa zaidi ya hili alilokuwa nalo.
Ni kauli hii ya mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam Ukti Mariam Miraji Mtambo, nikifanya naye interview hapa ofisini kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiri. Na yote hii ni kuelekea jambo kubwa ambalo wao wanaliona kupitia mikono ama mdomo wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiri. Ikumbukwe hapa dua ni kila siku, dua zinafanyika hapa, lakini inapofika Jumapili hufanyika dua kubwa hapa sanjari na kumwombea mama yetu Mtanzania namba moja huyu, sisi hupenda kumuita hivyo, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano hii ya Tanzania. Tuko naye hapa na kila mmoja anamwombea kwa nafasi yake, anamwombea kwa namna yake, wanamwombea kwa lugha tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu azidi kumpa uongozi ulio sahihi. Mwenyekiti hapa mmalizia kwa kuwataka na kuwaomba Watanzania tarehe 27 tukapige kura, tuwachague viongozi ambao watakuwa ndio viongozi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Nyuma ya kamera yuko Awadhi. Mimi ni Alhabib Mungia, penda kuniita Babyface, sura ya kitoto. Niko hapa Firdaus TV. Tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini nikwambie jambo kubwa la JUWAKITA tarehe 24 mwezi wa 11 siku ya Jumapili, Firdaus TV insha Allah tutakuwa live kuanzia saa 2:30 asubuhi kurusha maulidi ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam kutokea viwanja vya BAKWATA pale msikiti wa Muhammad wa sita. Tutakuwa tuko pale kuanzia asubuhi tukiwapa nguvu, tukiwasapoti mama zetu, dada zetu hawa, jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA chini ya Ukti Mariam Miraji wa Mtambo. Nikutakie tu uangalizi ule mwema, nikwambie tu wala msik, billahi tawfik.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.